Fadhili lazima utie bidii na vilevile kuzingatia nidhamu. Washikadau mbalimbali wa kutunza mazingira katika kaunti ya Makueni walikongamana Alhamisi katika shule ya upanzi wa miti na kuhamasisha umma kuhusu umuhimu wa kutunza mazingira na chemichemi za maji katika eneo la Kiu, kaunti ya Makueni. Akizungumza alipoongoza shughuli hiyo, gavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Jr. amesema kuna haja ya mikakati zaidi kuwekwa ili kulinda chemichemi hizi, huku akipongeza ushirikiano wa taasisi za serikali kama vile halmashauri ya mazingira ya NEMA, idara ya wanyamapori ya KWS, ile ya utafiti wa misitu ya KEFRI, miongoni mwa mengine, kwa juhudi zao za kuboresha mazingira. Tarehe 2 kila Februari ni siku iliyotengewa utoaji wa hamasisho kuhusu utunzaji wa maeneo ya chemichemi za maji.
Ilikuwa ni uwezi kanyanga hapa, ilikuwa ni maji, chepe chepe ya maji. Maji ilikuwa inatiririka inaenda mpaka huko chini. Mto wa Makindu ulikuwa unapitisha maji. Wakati watu wali encroach, wakaingia ndani, wakakatakata ile miti, wakachoma makaa, ng'ombe zikaachiliwa zikaingia, ikawa sasa ni kama uwanja wa kulisha ng'ombe. Maji ilipotea ikaenda chini kwa sababu miti iliisha. Tunaomba serikali itumie ile sheria ambayo inaweza kutumika, ndio hii catchment irudi ikuwe catchment vile inastahili kukua.
Sisi hatuwezi kulisha ng'ombe zetu kwa park, lakini hao wamejaza ng'ombe zao park. I said it's unfair. We have to discuss this. KWS, sisi tulikutana na Waziri Malonza tukasema ndovu tumetengeneza waya, lakini ndovu wanapata njia, wanatembea, wanakuja kuona wananchi. We have done our part. We have spent a lot of money ambazo tungechimba mabwawa, lakini kwa sababu tunawapenda hawa watu tumezuia ndio ndovu wasiingie. Tusaidie tukiwapigia simu, mtuhakikishie kwamba ndovu wamerudi mahali wanafaa kukaa. Sisi ndio tunafaa kwenda kuwaona.
Na mwakilishi wa kike kaunti ya Mombasa Zamzam Chimba Mohamed amekemea vikali visa vya kudorora kwa maadili katika jamii. Aidha, ameyasuta mashirika yanayopigania haki za binadamu kwa kile anachotaja kama kulinyamazia swala hili kwa kuhofia kutiwa ama kukatiwa misaada kutoka kwa wadhamini wao. Ametoa wito kwa Wizara ya Elimu kuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha wanafunzi wanafunzwa maadili mema shuleni. Haya yanajiri wakati walimu 6 waliachishwa kazi kwa muda baada ya kuwashurutisha wanafunzi kushiriki matendo machafu wakiwarekodi katika kaunti ya.